A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Wapendwa watazamaji, karibuni katika kipindi chetu hiki, kipindi cha tano katika msururu wa vipindi hivi, nikiwa naye Sheikh Saleh Maulid, tukiangalia mada hii ya mwamko wa jamii ambayo ni mada tutakayoiunganisha na Karbala katika vipindi vinavyokuja. Tuende tukasome, na Sheikh amekuwa akitoa baadhi ya mifano tangu mwanzo wa vipindi hivi, kipindi cha kwanza na cha pili, kuna mifano imekuja katika Karbala ya mwamko na ni vipi Imam Hussein amesaidia katika mwamko. Hii haraka Imam Hussein anasaidia vipi katika mwamko wa jamii, na sisi tunatakana kuisoma vipi na tuje tubadilike vipi. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, nimpishe shekhe ili tuweze kufaidika na alilotuandalia. Shekhe, salamun alaikum na karibu sana katika kipindi cha siku ya leo.
Tunashukuru sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nadhani tupo ni katika kipindi cha tano. Kipindi hiki tupo katika mwendelezo, tunaitafuta Karbala, kwa maana tunatafuta tuelewe mwamko ambao ndio funzo mama tunaoweza kulipata kupitia kisa hiki. Kwa hiyo bado tupo katika kujenga ule msingi ili swala la mwamko kwa ndugu mtazamaji libaki kuwa bayana, halina giza wala vumbi. Nafikiri tulieleza katika kipindi kilichopita kwamba wadhifa wako wewe wa kwanza kama kiongozi unapotaka kwenda kufanya mabadiliko, hata kama ni kiongozi wa kawaida, huna ile level kubwa, kuna haya mambo ya kawaida lazima uyazingatie. Tukasema lazima uwe ni mtu ambaye usichoke kufikiria alhulul, ufumbuzi wa yale matatizo yanayo ukabili katika jamii yako. Ukichoka utahisi kwamba mzigo ni mkubwa, huwezi.
Ndio.
Kinachomfanya mtu apambane ni pale anapokuwa na ufumbuzi mkononi.
Ndio.
Yaani haya ni maumbile ya mtu. Na ni kwa mfano, wewe ambao unataka kuoa, kijana mfano anataka kuoa, ukiangalia mkononi hivi, sina kazi, sina nini, sina nini, sina nini. Ukiendelea kubaki katika mazingira kama vile haya, swala la kuoa kwako linakuwa ni nini?
Gumu.
Ni gumu sana. Kwa nini? Kumbe kinachomfanya mtu wakati mwingine aoe si kwa sababu ana mali, ni kwa sababu anajua uhakika wa 200, 300, milioni sina, lakini 200, 300 nitapata. Kwa hiyo unapokuwa na ufumbuzi wewe wa jambo, zingatia ule ufumbuzi ule ndio jambo pekee linalokupa wewe msukumo wa kusonga mbele.
Ndio. Mbele.
Sasa wewe kama kiongozi umedumaa,
Huna fikra.
umechoka. Ndio, kuna sababu nyingi za kuchoka.
Ndio.
Inawezekana umejaribu mara moja mara mbili ukaona sawa, mambo hayana mwelekeo.
Naam.
Sasa
Siko nichoke zaidi, acha ikae.
chana nayo, sijaandikiwa hiyo.
Sijaandikiwa.
Umechoka, kwa lugha nyingine umejiua. Lakini wewe ni kiongozi, rahimallahu walidaika. Unapokaa chini, jamii ndio itasimama. Jamii na yenyewe inafanyaje? Inakaa. Kwa Sheikh Hassan, katika mazingira kama vile haya tukasema kwamba hapana, lazima kichwa chako kila wakati kiwe kinafanya kazi. Lakini kitu kingine, ukiwa ni kiongozi, la tuqaddim wala turajih masalihaka shakhsiyya, usijipendelee. Acha kwanza jamii ifaidike.
Ifaidike. Wacha washibe wale.
Wewe si mzazi
Aljar thumma dar.
Thumma dar. Hivi ni nani ambaye, kwa wale ambao ni wazazi wananipata vizuri, kuna chakula kidogo Akitutoshi.
Ndio, ndio.
Tuna watoto. Sheikh Hassan, wazazi huwa wanafanyaje?
Mzazi ambaye ana sifa za kuwa mzazi
Mzazi ambaye ana sifa za kuwa mzazi anafanyaje?
anawachia watoto
Anawachia watoto. Jamani, hili mpaka una ma PhD ndio unalifahamu. Kiongozi wewe ni mzazi au ni zaidi ya nani?
ya mzazi.
Ya mzazi, kwa sababu wewe unaongoza watu katika mambo tofauti tofauti, ikiwemo kula kwao, lazima ujadili. Hii jamii itapata chakula vipi, itafanya yote haya, wewe kama kiongozi unajadili amani yao, vitu vingi sana unabidi ujadili. Katika mazingira kama vile haya, unapojitanguliza wewe ni sawasawa na yule mzazi mwenye watoto wadogo, tena ni mtoto anayenyonya, alafu kuna chakula kidogo, eti anasema kwamba acha kwanza nile mimi, alafu huyu mtoto mdogo ambaye ndo ameanza kula akae hivyo hivyo. Hili ni jambo ambalo si la kiutu. Ndipo tukasema kipengele cha pili kwamba hapana, unapokuwa kiongozi sawa, ni lazima haya mambo uyaepuke. Kwa nini? Ukiyaepuka haya mambo, idha jannabta nafsaka min hadhihi al-umur fa inna naqdaka sayakunu qawiyan. Unapokuwa wewe kama kiongozi unajiepusha na haya mambo, kweli hata ukasimama kukosoa, wanasema hadha huwa alqaid, kwamba huyu ndio nani?
Ndio. Ndio. Kiongozi.
Kiongozi. Kwa nini? Waqi'an ni kiongozi ambaye yudafi anil masalih alijtimaiya wala yudafi an masalih baitihi. Sio kwamba ni kiongozi ambaye yeye anapigania nyumba yake, anatupigania sisi. Kwa hiyo wewe wanasema ya kwamba utapata kitu muhimu, kitu kikubwa kinachoitwa quwwatu shaabia, kwamba jamii itakuunga nini mkono. Na haya ndio ambayo tuliyosema.
Naam.
Jambo ambalo tunataka tuliongeze leo katika yale mambo ambayo tuliyosema, wale wote ambao ni watu wenye mwamko, ni kwamba Sheikh Hassan, uzuri wa haya mambo tunayoyaongea, ina maana viongozi wanapokuwa ni mfano katika haya mambo, hayaishii kwao tu.
Naam.
Haya mambo huwa yanasambaa pia hadi kwenye nini? Kwenye jamii. Kwa nini? Alqaida taqul annasu ala dini mulukihim.
Asante.
Ina maana watu siku zote huwa wanaishi kwa mujibu wa sera za viongozi wao, kwa mujibu wa sera za nini? Za watawala wao. Ukiona wewe kuna mavanga kwenye jamii, ujue kabisa ya kwamba ina maana wewe ndiyo chanzo cha hayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu jamii huwa inajifunza kutoka kwa kiongozi ambaye ni mtawala wao katika kipindi hicho. Sasa kuna hii jambo linaloitwa Sheikh Hassan, moja katika mambo ya msingi sana ambayo yanatufanya sisi tuweze kubaini kwamba hii jamii ina mwamko, na anakufanya kwamba wewe kiongozi ufanikiwe hata muda utaka kukosoa unakuwa na nguvu, ni adamul khudhu' lil awatif.
Hisia zako hizi
Kamba hii ya hisia hii
kata,
inabidi uikate. Kamba hisia maana yake ni nini? Kamba hisia maana yake ni kwamba kile kinachotakiwa kifanyike ni lazima kifanyike, hata kama hisia zangu hazikubaliani nacho.
ni lazima kifanyike.
Na hili ngoja nikupe mfano mdogo.
Naam.
Naomba nikurejeshe kidogo katika kisa cha Karbala.
Naam.
Ulikuwa ni usiku au ni siku ya 9 kuelekea siku ya 10, au wengine wanasema ni ya 8, baina ya 8 au ya 9, kati ya siku mbili.
Ya 10.
Kuna bwana mmoja huwa kana minal ghuraba, kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye hakuwa ni wa mstari wa mbele sana kwenye ile safu ya nani, ya maswahaba wa al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Hajulikani. Ya Imam Hussein.
Huwa kana minal ghuraba, si mtu maarufu.
Si mtu maarufu.
Ikamjia taarifa kwamba waladuka usira fi Dailam, kwamba mtoto wako kakamatwa huko katika eneo linaloitwa Dailam, eneo la mpakani. Huyu bwana aliposikia zile taarifa, na yuko pale pamoja na Imam Hussein, kesho ni mapambano.
Na yuko Karbala. Kesho ni mapambano.
Hizi taarifa zikamfikia, lakini akaelezwa Akaambiwa ili mtoto wako asalimike ni kitu hiki kimoja. Hawajamkamata ili wamuue, hapana, wamemkamata yupo kizuizini, lakini ili anusurike ni wewe baba mtu unyanyuke, mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili, uende wapi?
Wamemkamata wa dada
Dailam, utoe fidia, mtoto wako afanyaje?
atoke,
Atoke. Ukitoa ile fidia tu basi ina maana umemaliza jambo. Tofauti na hivyo, ina maana yule mtoto ametoa siku utampoteza, kwa sababu wenyewe kazi yao sio hiyo, kuna ni kuhifadhi mateka. Mwisho wa siku kama mambo hayaeleweki, wao wenyewe watajua cha kumfanya. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam akapata zile taarifa. Alipopata zile taarifa akamwambia, ya Sheikh, anta fi hillin min amrika, ina maana wewe baada ya mimi kuongea ninakupa ruhusa, insarif, ondoka, nenda kamuokoe mwanao Dailam, nimekupa ruhusa, nenda.
ondoka, kamuokoe mwanao,
Alafu usisahau huyu anayeambiwa ni mzazi na yule ni mwanaye wa kuzaa, si wa kuokota. Huyu bwana huyu akawa anasubiri Imam Hussein amalize ili amjibu. Imam Hussein kabla hajamaliza akamwambia, wasami'tu, nimesikia kwamba ili mtoto wako atolewe, sawa, inabidi wewe umtolee nini? Fidia. Imam Hussein alayhi salam akamwambia, fidia ya huyo mtoto mimi nitaitoa.
nitaitoa.
Cha msingi ni wewe tu inuka, nenda pamoja na hii fidia, ukifika huko uweze kufanyaje?
Inuka, nenda kumtoa mtoto
Toa mtoto wako. Sasa ukarejea ukatukuta, sawa.
huko tukuta
Usipotukuta pia, anta ghairu malum, wewe hulaimi chochote.
hulaumiwi.
Imam Hussein alipotua tu akasema, nimekusikia ewe yabna Rasulillah. Hii ndio tunasema kwamba adam khudu'an lil awatif, ifikie sasa hatua kwamba kamba ile ya hisia unaikata, kwamba lile la Mungu linafanyika. Akamwambia, wallahi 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 yabna Rasulillah, la walan af'al dhalik, siwezi kamwe abadan, sifanyi, sitafanya jambo kama vile hilo.
Sifanyi na sitofanya
Wallahi wallahi ahtasibuhu wa nafsi fi sabili difaa anka, mimi nimejikabidhi na mwanangu kwa Mwenyezi Mungu atupe ujira tufe kwa ajili ya kukutetea na kutetea kile unachokipigania. Siwezi nikaondoka na wala siwezi nikakuacha. Mimi sioni kwamba nina hadhi niende alafu an ukhbara, nipate habari kwamba umeuawa.
kwamba umeuawa. Maisha
Wanaoleleza hizo habari ni arrukban, ni watu ambao ni wapita njia. Mimi hili sitaki kulisikia katika maisha yangu. Kwa acha mimi kama ni kufa ni uwawe hapa hapa, na mwanangu acha uwawe, fadhalika sharafun, kwamba sharafu ni hiyo hapo. Unapokuwa wewe ni kiongozi ni lazima ufikie hapa. Hawa ni wafuasi. Wamefikiaje hapo? Ni kwa sababu al-Imam al-Hussein alayhi salam anasemaje? Taraktu al-khalqa turran fi hawaka wa aitamtu al-iyala likai.
fi hawak tuliyala arak,
Wallah, hapa mambo unaona yanafanana. Kiongozi ambaye amekubali watoto wake wabaki kuwa ni mayatima, familia yake baki kuwa ni mayatima. Alafu kisikia familia yake hapo wanakusudia ni wanawake, lakini watoto wake wamekufa. Watoto wa Imam Hussein wamekwenda na maji. Sasa ile sio tu ni aitam tu,
na amewapa ruhusa yeye mwenyewe kwenda vitani.
na amewapa ruhusa yeye mwenyewe kwenda vitani.
Anampa ruhusa mtoto, akija huyu mtoto anaenda kufa, harudi.
Anakwenda kufa na ni wa kwangu, anakwenda nini? Kufa.
Katika mazingira kama vile haya, kiongozi sasa, unapokuwa wewe ni namudhaji, unapokuwa wewe ni mfano katika mambo kama vile haya mazito na magumu, adam khudhu'i lil awatif, mtoto wako wewe mwenyewe unamtoa, ina maana unamwezesha hata yule mtu wa kawaida, unamwezesha hata yule sahaba wa kawaida aone rahisi yeye kujitoa, kutoa watoto zake, kutoa watu wake kwa ajili ya adifaa an sabili Hussein au an sabilillah.
Ndio. Sheikh, tupumzike kidogo.
Nashukuru sana Sheikh.
Naam, mpendwa mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi, tunarudi baada ya muda kiduchu. Usiende mbali. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki cha tano. Jina langu ni Hassan Roy, kama ilivyo ada na kawaida, na Sheikh anajaribu kueleza kujitolea na kutosalimu amri kwa hisia binafsi, awatif, unazikata na unaiacha akili ifanye kazi kulingana na kile ambacho ni sawa.
Naam. Naam kabisa. Ni sawa.
Naam.
Naam. Kwa ndugu zangu, ndugu mtazamaji, na kuomba utofautishe kati ya vitu viwili. Kuna tofauti kati ya kufanya kitu unachokipenda na kufanya kitu kinachotakiwa.
Ndio.
Hivi ni vitu viwili. Kitu kinachotakiwa kiko huru, hakifungamani na wewe, sawa sawa ukipende au usikipende.
Au usikipende.
Na ndio maana wewe unapofungamana na kitu kinachotakiwa, madamu kitu kinachotakiwa kipo huru, na wewe pia utakuwa huru. Lakini wewe kama utakuwa unafanya kitu unachokipenda, kitu unachokipenda hakiwi isipokuwa tu sharti lake ni wewe ufanyeje? Ukipende. Kwa hiyo yatawaqafu ala mahabbatika iyahu. Kwa hiyo ina maana kwamba kile kinategemea kwanza kiingie kwenye akili yako, ukikubali, mbili ukipende, kiingie, afu ndio ukifanye.
Ndio. Kiingie kwenye moyo ndio kifanya
Kwa hiyo ina maana ya kwamba kile kitu hakipo huru, na maadamu kile kitu hakipo huru, yoyote atakayefungamana na kitu ambacho sharti la kuwa kwake ni mapenzi yake, na maana na yeye pia hatakuwa nini? Huru. Ukifungamana na kitu ambacho hakipo huru, na wewe pia hautokuwa huru.
huru
Na ndio maana ya kwamba utakuta al-Imam al-Hussein alayhi salam anaambia watu kunu ahraran fi dunyakum, kwa maana hata katika dunia yenu haina shida, basi hata fanyeni yale mambo yanayotakiwa, kwa sababu mambo yanayotakiwa kwa uchache yana maslahi na nyinyi.
fi dunia.
Mnakuja kufa hapa, wengine watakufa kwa ajili ya Yazidi. Ukishakufa unapata kitu gani? Kuwa huru. Ukiwa tu huru, manake walau hatafanya kile kitu ambacho kitakunemesha wewe na kabila lako. Sio nakuja tu kufa kufa hovyo kwa ajili ya jambo ambalo halina maslahi walau hata na kunu ahraran, kuweni nini?
Naam.
Kuweni huru.
Huru.
Ndipo sasa thaqafatul Quran, utamaduni wa Qur'ani, Sheikh Hassan, ili kumweka huru mwanadamu, unamwambia ukiwa ni Muislamu, Ni lazima ufanye kitu kinachotakiwa.
Naam.
Ukipenda sawa, wajibu wako ni kukifanya. Usipokipenda sawa, wajibu wako ni kukifanya.
Wajibu wako ni kukifanya.
Upendo weka kando. Ndipo sasa Mwenyezi Mungu anakuja kutupa mifano katika hili. Waumini wangu mimi si watu wa hisia. Wa idha khatabahumul jahiluna,
Qalu salam.
wajinga wanapowakosea adabu, wanapowavunjia heshima, wanapowadharau, wanapowaangusha kwenye macho ya watu, kihisia inabidi watoe majibu makali, lakini wanakata ikamba hisia.
Ndio.
Majibu yao qalu salama, semeni mnachokitaka, mna amani tu, haina shida.
Salama.
Salama ni amani tu. Kwa maana qalu salama, qalu hawatendi tendo ambalo litavuruga amani ati kwa sababu khatabahumul jahiluna, wale majahili wamewatusi, wamevunja heshima, hawafanyi vitu vya namna
Imam Ali anasema kwamba hakuna, yani usijihusishe katika vita vya matusi, kwa sababu mshindi katika vita hivi ni mbaya kuliko mshindi.
kabisa. Nafikiri ndugu mtazamaji, hii ni hekima ya al-Imam Ali alayhi salam. Ni kweli ukishinda
Hisia na hasira zinasema nijibu, nimedharauliwa, nimeshushwa hadhi.
nijibu, nimedharauliwa, nimeshushwa hadhi. Naam, hii ndio majibu ya hisia. Lakini Mwenyezi
Akili nakwambia
hapana, ambia tulie kwanza. Watu wenye usalama wametulia. Idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Ni jahili, kama ni jahili anataka mwongozo tu huyu, madamu hajawa ni adui, aduu ladud, muharib, hajakuletea panga, maneno tu, kalam. Qalu salama, mwache na aendelee kuishi. Wa idha marru billaghwi
maro kira
marru kirama, wanapokumbana na mambo ya kipuuzi yanayowaelekea wao
isiyokuwa na faida kwao.
yasiyokuwa na faida kwao, marru kirama, wanapita tu, wanayapa mgongo kama vile wala hata hawakuyaona.
Maro
Wanasema kwamba wala qad amurru ala laimi yasubuni, wala qad amurru ala laimi yasubuni. Wakati mwingine nakumbana na mtu ambaye
mpiaro.
yani ni mtu kijana huyu wa mitaani kabisa, Huyu ni kijana, sijui hata nitumie lugha gani, kijana ambaye hana malezi, ni kijana ambaye hana maadili, ni kijana ambaye unavyojua wewe laim hadha yasubuni.
Taja kila aina ya uchafu unaojua kwake, misdaq ni yeye,
Naam, yani yeye akiongea neno zuri kwake ni bahati, yani siku hiyo ni bahati hiyo,
anafaa kupongezwa. Lakini kila kinachotoka kinywani mwake
yani kwa Tanzania ni kwa sawa na kuona mwenge, yani bahati hiyo. Wala qad amurru ala laimi yasubuni, kwamba nakumbana na makundi ya watu wa namna hiyo, hawana wanachokijua zaidi ya kuwatukana wenzao. Famadaitu wa qultu ma yaquluhu la yanini,
si mimi wala
kwa ina maana kwamba nafanya mambo yangu bwana, lakini naifariji nafsi yangu kwa kuieleza kwamba haya anayozungumza huyu bwana sijui mbwa, mimi ni binadamu, la ya nini, hili linakwenda kwa mbwa, mimi ni binadamu.
haya kuhusu.
Kwa hiyo yeye mwenyewe amejichanganya, maneno yake mimi wala yanihusu chochote. Hii ndiyo maana ya adamil khudhu'i lil awatif, kwa maana kwamba unapokuwa wewe ni kiongozi katika jamii ni lazima uwe ni mfano katika hili. Sasa unapokuwa wewe ni mfano katika hili, ni faida gani ambayo inayopatikana? Ukiwa wewe ni kiongozi ambaye umesimama katika hili, Jamii inakusoma kwamba wewe ni mtu mwenye busara. Ikishakujua tu kwamba wewe ni mtu mwenye busara, indama tanqudu, indama ta'taridu, i'tiraduka wa naqduka yakunu muathira. Ina maana unaposimama sasa kama kiongozi una sifa za namna hii, ina maana unapokosoa watu wanakubaliana na wewe. Lianna hadha shakhs la yatakallam illa bima yufidu nnasa. Huyu mtu ukimuona anaongea, huyu bwana ameongea leo, huyu idha khatabahumul jahiluna qalu salama, akitukanwa amani tu.
Ndio.
Wa idha marru billaghwi marru kirama, mambo ya upuuzi humuoni.
Kirama
Leo ameongea hatman, hata kama idha kuntu la adri ma hiya alhikma, sijui mimi ni kwa nini ameongea, lakini madam hadha takallama hadha shakhs, lazima hicho ni kitu murua, ni kitu ambacho kina faida, ni kitu ambacho kina maslahi, ni kitu ambacho tukikiunga mkono kitatuvusha.
lazima ni kitu.
Na ndiyo maana sasa unapotaka wewe kuwa ni kiongozi unapewa kwamba hii ni sirru annajahi fi naqdi wa adame. Hatua yako ya kwanza ni lazima uwe ni mkosoaji, lakini lazima kabla ya kuanza kukosoa ni lazima uwe ni mtu ambaye umejipamba na mambo haya ambayo tunayoyashiria. Na ukifanya hivyo utaona watu wanaanza kukiga na wenyewe, wanakuwa ni watu wastaarabu, wanapenda watu, wanapenda watu, hawapendi fujo, Sheikh Hassan. Yani wewe hata leo hii nenda nyumbani kwa kuanzisha fujo, unahisi tena sio sehemu ya kuishi. Unahisi kwamba labda ungepanda majani ukamwambia tu ule mwenzako tumalizie tu kwamba sisi tuonekane wanyama pori tumalizane, kwa sababu wanadamu hawaishi hivi. Tupande pande majani na miti humu ndani ili turukie mti uonekane tu kwamba mwisho wa siku kwamba sisi tumegeuka kuwa watu gani? Ni wanyama. Kwa nafikiri hilo ni jambo la msingi sana kwa watu ambao ni viongozi wanatakiwa kulitilia maanani. Baada ya hapo, Sheikh Hassan, kuna baadhi ya mambo mengine ambayo na yenyewe pia yamekuwa sasa hivi ni changamoto, lakini sasa haya ni mambo ya kimaarifa. Moja katika matatizo makubwa ambayo viongozi wanakumbana nayo,
Naam, tuna dakika 3 Sheikh.
nashukuru, viongozi wanakumbana nayo katika harakati hii ya mwamko ni nukta hii ambayo ninayotaka kuisema.
Naam.
Mifumo yetu ya usomaji imekuwa ni mifumo duni kwa kiwango ambacho haituwezeshi sisi tuweze kuperform, tuweze kufanikiwa, tuweze kufanya kweli pale tunapoingia kubeba majukumu yetu katika jamii.
Naam.
Kwa nini? Nafikiri sasa hivi nenda kwenye hizi jamiat, university hizi duniani, utakuta sasa hivi huyu sijui amespecialize kwenye kitu fulani, huyu amesomea kitu fulani, huyu amesomea kitu fulani, huyu amesomea kitu fulani.
Ulaya.
Moja katika shida kubwa ambazo tunazokumbana nazo katika mifumo hii ya kimashule haya, unajikuta ya kwamba wewe ni kweli umesomea kitu fulani, lakini unadili na vitu ambavyo kwenye jamii la wujuda lahu, mujarrad iftirad mahd. Miaka na miaka, ina maana wewe unasomea vitu tu ambavyo ni iftirad, yani ni mtu anavizalisha kwa akili yake, anavipangia kitabu na kile kitabu kinaingizwa katika silabasi ya nini ya shule, kinakuchukulia wewe hata mwaka mmoja, miaka miwili. Kwa nini unakwambia lala, anta mutakhassisun yajibu an ta'lama bikulli hadhihi tafasil. Wewe ni mtu ambaye ni mutakhasis, kwa hiyo ni lazima haya mambo yote ufanyeje, uyajue. Hadha al-insan takhassasa, huyu mtu amesomea haya mambo.
Ndio.
Baada dhalika yarja ila al-mujtama fayajidu nafsahu laysa lahu mahallun min al-i'rab fi hadha al-mujtama. Anajikuta kwamba alichokisomea yeye ni kitu Kingine, na huyo huyo jamii inamtazama kalqaid, kama kiongozi. Kwa nini? Liannahu taallama wa huwa mutakhassis wa huwa doktor, profesor, kwamba huyu ni mtu ambaye amesoma na nini, ana nini, ana vitu vingi sana. Kumbe hawa hawajui huyu amepoteza muda wake fil juziyati wal fariyat, katika vitu ambavyo la waqia laha fil mujtama, havina uhalisia wowote katika nini, katika jamii. Sasa kinachotokea ni nini? Anaposimama yeye kama kiongozi kwenye ile jamii, kwanza anahisi kwamba yeye amekamilika. Kwa nini? Kwa sababu indama yuqisu nafsahu ma'al akharin yajidu nafsahu annahu yamtaliku kamalan afdala min alkull wa a'la min aljami'. Anapo yeye kama kiongozi sasa, anapotaka sasa kujipimanisha na jamii, nashukuru sana, anajiona kwamba yeye amekamilika, ndio top sasa, namuona kwamba yeye ana kila kitu, na ili hali ya kwamba ukweli hana kitu.
Dakika mbili Sheikh. Kitu.
Zinapomjia sasa changamoto, analazimisha kuzichambua zile changamoto kwa mujibu wa maarifa ambayo hayaendani. Ala innahum humul mufsidun walakin la yashurun.
Humul mufsiduna walakin la yashurun.
Kwa ina maana huyu kiongozi wa namna hii ni kiongozi ambaye badala ya kujenga anaharibu, bali sehemu ambayo anayoiharibu ni kubwa zaidi kuliko pale anapojenga na kutengeneza.
Anaharibu kuliko pale anapojenga.
Kwa Sheikh Hassan, hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo sasa hivi kwenye jamii zetu inatukabili. Kathiru min alqada la yufid, viongozi wengi wanaotutawala hawatufai kwa mahitaji yetu. Yawezekana wanafaa kwa mahitaji yao wao wenyewe, lakini viongozi wengi wanaotutawala hawatufai kwa mahitaji yetu. Na ndio maana akishakalia sasa fi kursiyi daula la yadri madha yambaghi wa ma la yambaghi kaifa yumayizu baina an-nurati wal hirra la yadri, kwamba ni kipi kinachostahiki, ni kipi hakifai, ni kipi ambacho ni sahihi, ni kipi ambacho sio sahihi, haelewi. Anavamia vamia mambo, anarukia rukia tu mambo kama vile mnyama tumbili anavyorukia kutoka kwenye mti huu, kwenye mti huu, kwenye mti huu, hakuna anachotengeneza kwenye mti huu wala kwenye mti. Mwisho wa siku anaonekana tu ni mvurugaji. Ni kweli tunahitajia watu waliosoma, lakini mifumo ya usomaji ni lazima ibadilishwe, visomwe, vifundishwe vitu vyenye uhalisia katika maisha yetu ya kijamii.
Naam. Naam.
Naomba nikuachie neno la mwisho hili ili tuweze kusikia na saa zako.
Ndio. Naam, tufunge. Naam. Asante sana, asante sana Shekhe.
Shukrani sana.
Shekhe wetu Sheikh Saleh Maulid akibainisha mambo kama yalivyo. Mwamko wa jamii unatakana kuanzia wapi na uishie wapi, kwa masharti yapi, na wanaokuja na nadharia au wanaotaka kuleta mwamko katika jamii wanatakana kuwa watu wa aina gani, wenye sifa zipi. Katika mazungumzo yatakayofuata kipindi cha sita na kwenda mbele, inshallah bado tutaendelea kuwa na shekhe wetu akiendelea kutufunza. Jina langu ni Hassan Roki, na kwa kuwa kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na mbio za sakafuni Waswahili wasema huishia ukingoni. Hapa tumefika ukingoni mwa kipindi chetu hiki. Namshukuru sana shekhe, nikikushukuru na wewe mpendwa mtazamaji kwa kututegea, nikikusihi uendelee kutusikiliza na kutegea ili tuweze kufaidika. Ninaitwa Hassan Roki kama nilivyotangulia kusema, na mgeni wangu ni Sheikh Saleh Maulid kutoka kwetu. Fi amanillah, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.